Watu Waislamu, Waislamu, Waislamu oye! Siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya Krismasi.
Nyinyi waandishi nyinyi, mimi nawaonya hivi, hiyo presidential debate mimi sikuji. Mumeenda kuleta sheria nyingine ya upumbavu ati mnasema ati tutakuwa na two tiers, ati watu wakisema opinion poll, ati opinion poll ikisema 5 na juu, nyinyi mnatubagua kwa nini? Si mniachie huyo mzee nicheze na yeye na huyo nani. Hizo opinion polls zimekuwa rigged. Tunajua kuna waizi hapa wanaenda kuiba, kulipa hao watu wawapatie. Mimi sina pesa ya wizi. Mimi sijawahi kufanya kazi ya serikali isipokuwa wakati nilikuwa askari. Nyinyi msiporekebisha, mkifikiria Wajackoyah atakuja hapa akue namba 2 na naona niko na hii na hii, shauri yenu ya kusema kwamba ukiwa Msomali na wewe ni Muislamu, ukishikwa saa hii unawekewa makosa ile ya anti-terrorism, alafu unawekwa ndani for 14 days. Mnanisikia msikii? Wanasema huyu mtu ni shifter, huyu mtu hana uwezo katika nchi hii. Watoto wa Waislamu wananyanyazwa, watoto wanapotea nchi hii. Ukienda Mombasa, watoto wa Kiislamu wale kutoka Somalia, wa nchi ya Somalia, yani ya damu ya Kisomali, wananyanyazwa. Mnakubali hiyo? Serikali yangu itatoa hiyo kitu itupilie mbali, ili watoto wa Somalia, watoto ambao wamezaliwa na wazazi wa Kisomali wako na haki. Wako na haki ya kupata birth certificate, wako na haki ya kupata kitambulisho kama wengine, wako na haki ya kupata pasipoti kama wengine. Saa hizi ukiwa unatoka pande hii wanasema waria. Ukiapply kitambulisho unaambiwa lete baba yako, lete nyanya mama yako, lete nyanya yako, lete nyanya nyanya yako, lete nyanya ule nyanya yako. Mambo ya polisi. Ukikuta leo ndugu yako anasoma anaenda university, anapewa loan, akitoka hapa anaingia polisi kama constable, anakula mshahara ya constable, na yule mwingine anaingia kama inspector, anakula mshahara ya inspector, na wote wako na jukumu la kulipa hiyo loan ya HELB. Unaona mtu siku hizi ako na zero pay slip, ndio unaona askari wanajiua. Hakuna mtu anataka kufanya namna hiyo. Kwa serikali yangu askari polisi, manake tutakuwa tumekubaliana hakuna kushika mtu ya bangi, manake yuko na sheria. Askari wote, askari ya Kenya Police nitafanya vile ile ilifanywa Zambia. Sato ambaye alikuwa sergeant ya polisi alipokuwa president ya Zambia, Zambia polisi wanang'ara kila mahali. Mimi askari watang'ara kushinda hata hii gari.